Kitu kilichotusukuma mpaka tukabuni hizi tuzo ni kwamba waandishi, nyie mtakuwa ni mashahidi, kuna taasisi siwezi kuzitaja hapa, zimekuwa zikionekana sana mstari wa mbele kwa mtu ambaye anaenda kinyume na sheria, taratibu na miongozo, anafungiwa, anapigwa faini, analipishwa pesa nyingi nyingi, lakini haijawahi kutokea kwamba aliyefanya vizuri akatambuliwa na kupewa maua yake. Vijana wa mjini siku hizi wanasema hivi, kupewa maua yake. Kwa hiyo kubwa na la kusisitiza ni kwamba tuzo hizi zililenga kitu kama hicho, wale wanaofanya mazuri katika sekta ya mazingira tuwathamini na kutambua mchango wao. Tuzo hizi zimebuniwa na kuratibiwa na taasisi zifuatazo, ikiwemo Tanzania Sustainable Development Initiative ambayo inawakilishwa na mimi hapa Bwana Fred Kwezi. Kuna Elka Environmental Consultants inawakilishwa na Bi Caroline Manyama. Kuna ECCT kwa maana Environmental Conservation Community of Tanzania inawakilishwa na Bi Lucky Michael, na Human Dignity and Environmental Care Foundation kwa kifupi HUDEFO inawakilishwa na Bi Sara Pima. Asasi hizi nilizozitaja zinashirikiana kwa ukaribu sana na ofisi ya Makamu wa Rais kwa kutekeleza tukio lote kwa ujumla wake. Tuzo za watu na mazingira, yani WAMA Awards, litakuwa ni tukio la kila mwaka ambalo litakuwa likifanyika kuelekea kilele maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa Juni 5 ya kila mwaka. Kwa hiyo hafla ya kukabidhi tuzo itakuwa ni kwenye kilele, kwa maana ya na kabla itatanguliwa na activities kadha wa kadha. Hapa tunamaanisha usafi wa fukwe ama maeneo ya umma, na ifahamike kwamba usafi huu utakuwa ni wenye kulenga hasa na kutoa elimu na ufumbuzi wa changamoto kadha wa kadha, and solution based. Lakini mbali na hilo, kutakuwa na maonyesho ya bidhaa na huduma rafiki kwa mazingira. Kwa lugha ya kigeni tunaweza kuita Eco Market Showcase. Hii ni exhibition. Zaidi tutakuwa na mafunzo kwa maana ya kwa darasani na field. Sambamba na hilo pia kutakuwa na shughuli kwa lugha ya kigeni storytelling. Hii niwe muwazi tu, Kiswahili chake nilishindwa kukipata. Kwa hiyo storytelling kwa maana ya kupata hamasa kutoka kwa watu waliofanikiwa. Ndugu yangu hapo unaweza ukakuta leo wewe ni mwandishi, lakini kuna kitu kitakupa spidi zaidi baada ya kupata story ya fulani aliyefanikiwa kwenye uandishi. Iko hivyo. Zaidi pia kutakuwa na kongamano kwa maana ya symposium. Ili kongamano litalenga kauli mbiu ya mwaka husika, kwa maana kwa mwaka huu ni ile solution to plastic pollution. Alafu usiku wa tuzo ndo kilele, kwa maana ile ya award ceremony. Sasa ndugu waandishi, huo ndo mpango mkakati na dira nzima ya tuzo hizi kwa sasa na miaka ijayo. Aidha, Jumapili na Jumatatu kwa maana ya Mei 28 na 29 tutaanza na hii Eco Market Showcase Exhibition, viwanja vya Posta eneo la sayansi pale TTCL kwa nyuma pale. Na hii kama nilivyoeleza awali ni maonyesho ya bidhaa na huduma rafiki kwa mazingira. Hakuna kiingilio, ni bure, free of charge. Sasa ndugu zetu waandishi, ni kwamba tuzo hizi ifahamike kwamba zinatoa pia fursa kwa wafanyabiashara, makampuni na watu binafsi kujitangaza, lakini kukutana moja kwa moja na wadau mbalimbali katika sekta ya mazingira. Udhamini na ushirikiano kwa maana ya sponsorship na partnership wa utekelezaji wa matukio yote haya kwa ujumla umewekwa katika specific categories, kwa maana tuna platinum, kuna tanzanite, kuna diamond, gold, silver na ya mwisho kabisa ni bronze. Sasa taarifa zaidi zinapatikana kwenye tovuti ya .co.tz.
Tuzo za watu na mazingira zimelenga kutoa hamasa na kuchagiza jitihada za watu mbalimbali na makampuni pamoja na taasisi katika kuendeleza kuleta mabadiliko katika tasnia ya mazingira. Lakini sambamba na hilo, tuzo hizi zina vipengele 12 ambapo tutahitaji kuona watu wanaweza kuwa nominated. Kuna vipengele kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kuna mambo ya waste management, kuna kipengele pia cha sustainability, kuna kipengele cha vijana ambao wanajitoa zaidi katika uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuna kipengele cha mwanamazingira bora wa mwaka, mwanamazingira bora wa kike pamoja na upande wa kiume. Lakini pia tuna tuzo za heshima. Tuna viongozi ambao pia wanakuwa chachu katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kupitia tuzo za watu na mazingira, kuna tuzo za heshima pia zitatolewa ili kuendelea kutoa hamasa kwa viongozi wetu ambao wanaendelea kusapoti hizi jitihada. Lakini pia kuna mabalozi wa mazingira ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Dr. Suleiman Jafo. Kwa hiyo tunategemea wale mabalozi ambao wamechaguliwa waweze kuonyesha kwamba kila mmoja wao ambaye ameweza kupewa kitengo cha ubalozi basi anaendeleza yale mazuri na kuendelea kutoa hamasa katika utunzaji wa mazingira. Je, ni nani ambaye anakuwa chagizo vizuri? Je, ni nani anaendelea kutoa hamasa kwa vijana, kwa wazee na makundi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watu wanatambua umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi pamoja na wadau mbalimbali waweze kutusapoti katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia kama ambavyo wenzangu wameelezea kwamba katika udhamini kuna package tofauti tofauti. Hivyo kwa maelezo zaidi nadhani wengi wataweza kutembelea peji zetu za Instagram, pamoja pia tuna website. Maelezo mengi yatapatikana kule ili kuweza kutambua ni nini kinaendelea, ni vipengele gani ninaweza kumnominate mtu na nani anastahili kuwa nominated.
WAMA Award ni awadi ya tofauti ambayo tunatarajia kuona ushiriki kutoka ngazi tofauti tofauti kwa jamii, kwa sekta binafsi, serikali, wadau binafsi, pia wadau ambao wapo kwenye asasi mbalimbali. Hivyo basi tunapenda kuwakaribisha vizuri waweze kushiriki, lakini pia tumekuwa tukiona tuzo nyingine, lakini kwenye upande wa mazingira na mnyororo wake wa thamani tumekuwa tukiacha nyuma. Kwa hiyo sasa tunapenda kuwatia moyo wadau wa mazingira, lakini wananchi kwa ujumla waweze kushiriki na waweze kuziunga mkono tuzo hizi ili tuweze kuhifadhi na kutunza mazingira yetu vizuri, lakini pia kuwe kuna mwendelezo katika utunzaji wa mazingira na pia kuwe kuna elimu. Tunaamini kupitia tuzo hii sio tuzo tu, ni elimu, kwa sababu tunaenda kufikia watu kwa njia mbalimbali, lakini pia tunaenda kuonyesha kazi ambazo zinafanywa na watu katika uhifadhi ambazo zinasaidia sana katika kuingiza pia uchumi au kuongeza uchumi wa taifa letu, lakini pia inasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Hivyo basi tunasisitiza kuwa wananchi wote tunawakaribisha na wadau muendelee kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha tuzo hizi, na pia mshiriki kikamilifu kama tulivyosema, zitakuwa za wazi ili tuweze kukamilisha na kuweka tija katika tuzo hizi.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, niendelee kuwaomba wenyeviti wenzangu katika mitaa mbalimbali, hasa hususan katika mkoa wa Dar es Salaam, wazidi kutoa hamasa kubwa ya mazingira hasa kwa vijana. Kama tunavyoona sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Kwa hiyo tuwaelekeze vijana waweze kusimamia swala la mazingira vizuri, lakini swala la mazingira pia ni fursa. Tumeona kwamba kupitia hizi taka ngumu vijana wanaweza kubuni vitu ambavyo vinaweza kuwa mtaji wakafanya biashara, lakini leo hii tumeona kumekuwa na chachu ya kuleta hamasa kama hizi za tuzo, kwa maana kwamba tunapoelekea tunaenda kutafuta solution gani ambayo itafanya hasa katika mazingira ya uchafu taka ziweze kupungua. Kwa hiyo vijana wajitokeze. Tunafahamu pia hata chupa hizi ni fursa.
Unaweza kuuza ukapata pesa, lakini vipo vitu mbalimbali vya plastiki ambavyo pia unaweza ukayeyusha ukatengeneza kitu. Lakini kama tulivyoelezwa, kuna maonyesho ambayo yatakwenda kufanyika katika viwanja vya Posta. Kwa hiyo vijana, hii ni fursa na ni wakati wenu kufanya ubunifu. Tunaamini ubunifu huu ambao mtafanya na mkaweza kwenda kutuonyesha jinsi gani tunaweza kupata solution ya kuweza kuweka mazingira vizuri kwa kutumia taka hizi ambazo zimekuwa zimeongezeka kwa kiasi kikubwa, ni mojawapo ambayo pia unaweza ukapata mtaji wa kufanya kitu kingine. Kwa hiyo niwaombe vijana pamoja na wananchi mbalimbali katika mitaa yetu muweze kuhamasika kufika katika viwanja hivi vya Posta ili muweze kuja kujifunza kitu.